Kampeni za uchaguzi wa kitaifa za UASU zimepamba moto huku uchaguzi huo ukitarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi huu mjini Nakuru. Katibu wa sasa wa UASU Constantine Wasonga amesema ana matumaini ya kutetea kiti chake na kuibuka mshindi. Akizungumza mjini Bungoma wakati wa hafla ya kumtawaza Grace Nyongesa kama kiongozi wa kutetea maslahi ya wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma, Wasonga alisema anaamini wajumbe watamchagua tena kutokana na rekodi yake ya utendakazi.
Coronation ambayo nimetawazwa kama mkubwa wa wahadhiri kuwasimamia katika masuala ya chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma na kuhakikisha ya kwamba tumetetea haki zao na kuhakikisha ya kwamba tumesimama na wao na tumesimama kidete ili haki yao kila wakati iangaziwe na itimizwe. Ningependa tufanye uchaguzi kwa njia ya amani.
And we pray that we are going to have a free, fair, peaceful and transparent election so that UASU delegates can elect leaders that will represent them for the period of 2026-2031.
Pale nitaweza kuanzisha michezo ya wahadhiri katika kitaifa. Nitaweza pia kuanzisha mambo ya training ya delegates katika vyuo vyote nchini Kenya. Pia ninatarajia kufanya mambo ya mawasiliano ya kuwe rahisi. Ukiona kwa sasa tuko na upungufu katika mawasiliano, hatuna ile mtandao ya mawasiliano katika wahadhiri, digital transformation, mambo ya Facebook, mambo ya X, mambo ya website katika UASU wetu inakosekana pale.